Nipo na Dr. Mohamed, huyu ni mwanachama na shabiki wa klabu ya Simba. Nataka tupige naye story mbili tatu wakiwa wanajiandaa kuelekea kule mkoani Lindi kwa ajili ya mchezo wao wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara dhidi ya Namungo. Wametoka kuchukua ubingwa wa Muungano kule visiwani Zanzibar. Karibu sana, jina langu ni Teddy Tera bwana. Mabingwa.
Naam, nite shabiki bingwa, nite Dr. Mo, Dr. Mohamed Hamisi.
Na naona sura zenu pia zimeshamiri shamiri na
Niite Dr. Mo, Dr. Mohamed Hamisi, shabiki bingwa, bingwa wa Muungano. Sasa utacha kufurahia mafanikio.
wanasema ile ndio kombe kubwa kwa Tanzania na visiwani.
Yaani labda nikuweke vizuri tu kwamba hii ndio kombe kubwa kuliko makombe yote ambayo yanashindaniwa katika nchi hii. Na mara baada ya kurejea, si Simba tumekuwa watu wa kwanza kulichukua.
Kwa hiyo ni vile tu alipewa heshima yake.
Nani hapa heshima? Ili kombe linapewa heshima. Hao ambao wanaongea mpira hawajui, ambao hawalipi heshima mpira hawajui. Ila wanaojua mpira maana ya kombe la Muungano, maana yake ndio kombe kubwa.
Hivi nataka uniambie kombe hili limewarejesha kiasi gani kwenye timu yenu?
Morali iko juu sana mashabiki. Tunatamani kupata zaidi ya hiki. Na bahati nzuri tupo kwenye transition period, kipindi cha mpito ambacho klabu yetu tunatengeneza klabu kwenye maeneo mengi, unaelewa? Tunaandaa klabu ambayo mwakani itakuwa klabu ya moto sana. Labda niwaambie tu, nawapa za Cuba yani mwakani itakuwa timu tamu sana kuitazama Simba Sports Club. Na kila mmoja atakuwa anajuta kukutana na klabu ya Simba.
Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa yanakwenda kufanyika.
Makubwa sana, mabadiliko makubwa sana kwenye benchi la ufundi, mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi, mabadiliko makubwa sana kwenye management yanakwenda kufanyika. Mwakani timu itakuwa haishikiki. Wanaoibeza Simba saa hizi, mwakani tukutana mwakani.
Viongozi wenu hawaposti hata kwenye mitandao ya kijamii kwa amani, kwa sababu wakiposti tu ukipita kwenye comment watch.
Asi wanashambuliwa ndio maana waposti. Ndio maana waposti. Mimi mwenyewe wanashambuliwa nikiposti. Jana nimeposti kombe, nimeshika kombe, nimetoka Zanzibar nimechambwa. Hizo DM 100 kidogo. Yaani ukifungua DM yangu 200 kidogo. Sasa okay, mimi na Muungano unaona kombe gani? Kwa sababu wewe unanichamba mimi na kombe la Muungano, wewe una kombe gani?
Mstari msimu kombe mawili.
Huna kombe. Mimi mpaka dakika misimu hii na makombe mawili. Wewe unachamba na kombe gani? Huna kombe. Wacha ni enjoy na kombe langu. Nimeposti pale official Mohamed underscore TZ pale Instagram.
Watu wakaanza kucheka.
Nimechambwa.
Kwa ukajuta mwenyewe.
Nikajiuliza hawa jamaa hivi wanajua maana ya mpira? Wanajua maana ya successive planning, successive race? Wanajua kweli? Hawajui, ndio maana wananichamba. Mimi nimepokea makombe mawili msimu huu, na kombe la Ngao ya Jamii na kombe la Muungano. Wewe una nini? Yaani sana mtu amekula na mtu hajala toka asubuhi, kamkuta mtu anakula ugali na nyama au ugali na maharage, anaanza kumcheka. Wewe una hela kula na hauna uhakika leo kama utauona, na toka asubuhi ujao una njaa kuchenza. Ila umepita Magomeni hapa kwenye tawi la mpira pesa, mtu akula zake ugali na maharage na dagaa wake na kachumbari za kutosha, unaanza kumcheka. Unamcheka kwa lipi?
Sawa. Tukiachana na hayo, tumeona timu imeachana na kocha mkuu Abdelhak Benchikha. Unazungumziaje? Na moja ya watu ambao walifahamu taarifa hii tokea awali walikuwa ni wewe. Unazungumziaje kuondoka kwa kocha?
Ilikuwa kocha Benchikha hata kama singeondoka leo au jana, angeondokaga tu siku moja na klabu ya Simba. Angeondoka tu kwa sababu maisha ya kocha sio ya kudumu. Unaelewa?
Lakini kwa hali ambayo imemfanya aondoke ni
Hali ambayo imefanya aondoke ambayo ni official ni hali ya ugonjwa, na mimi ndo mshabiki pekee ambaye nilipata bahati ya kukutana na Benchikha tukazungumza Zanzibar, na akanieleza changamoto ambazo anazipitia yeye kama baba, kama mume wa familia kwenye familia yake. Kwa hiyo alivyo nieleza with vivid example, kanionyesha na video na picha, nina mguru na mke wangu anaumwa breast cancer. Kwa I have to go. Niko stressed na kweli unajua kuzungumzia mke jambo lingine. Unaelewa vizuri, afu unaambiwa anaumwa, yupo kitandani muda mrefu. Kwa hiyo kama familia lazima ikuguse. Kwa hiyo lazima Benchikha arudi nyumbani kwao, na kama kufundisha basi afundishe timu ambayo ni ya nyumbani pale ambako ni karibu na familia, ambayo za Cuba zinasema anatua JS Kabylie ya pale Algeria. Kwa hiyo tunamtakia kila laheri, lakini Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi kwenye ugonjwa ambao unampata mke wake, kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu anao kwa utukufu wake, basi ampe tafifi aweze kupona inshallah.
Kama rekodi, kama mahesabu yangu yatakuwa vibaya utanirekebisha. Sasa hivi huyu ni kama kocha wa saba hivi, wa tisa anaondoka Simba.
Tangu mwaka 2018.
Kocha wa tisa anaondoka Simba, lakini bado kocha anaondoka, lakini bado matokeo sio mazuri. Bado mnaendelea kusimamia msimamo wenu kwamba shida ni kocha tu.
Ameondoka kocha, katupa ubingwa. Unaelewa? Tunajua tunapitia kipindi cha mpito hapa cha ups and down. Klabu yetu haifanyi vizuri. Kuna ligi ina wakati mgumu. Tumepoteza dhidi ya Mtani goli 2-1. Tumetoa draw dhidi ya Ihefu Singida Black Stars. Tumetolewa na Mashujaa wao kuna FA, lakini tumetolewa na National Ahly kwenye ligi ya mabingwa. Hatuna mwendelezo mzuri. Tunajua ni kipindi ambacho tunapitia kama timu kama timu kwa ujumla. Kwa hiyo kuondoka kwa Benchika sisemi kwamba ndo kutaifanya timu ididimie kabisa au ndo kutasababisha nafuu uwepo, hapana. Isipokuwa ni mipango myema ya viongozi na timu kuhakikisha kwamba wanaitoa hapa ilipo kuifikisha salama mwisho wa msimu. Nini na maana yake? Tumebakiza mechi 8. Lazima tuwe na game plan. Katika hizi mechi 8 tunamalizaje? Ndio maana wakamchukua Juma Ramadhani Mgunda kumalizia michezo iliyobakia. Wakati huo klabu ikijiandaa kusajili kuna maeneo ambapo kuna pungufu. Wakati huo klabu ikijiandaa kumtafuta kocha mzuri ambaye ataondoka na timu kwenda pre-season kabla dirisha dogo dirisha kubwa haijafunguliwa. Ndio vitu vya kujipanga. Sisi tunafeli hapa kwa sababu ya usajili tuliofanya misimu miwili nyuma haukuwa mzuri. Kwa hiyo uongozi umeshaahidi kwamba utafanyaje? Utarekebisha na usajili utafanyika wa kisawasawa. Kwa hiyo tunachosubiria ni utekelezaji tu, usajili ufanyike mzuri ambao utatuvusha hapa kwenda mwaka kesho. Sasa hatutaki habari za nusu finali kwamba tuishie nusu finali. Mwaka kesho waje na malengo makubwa ya kuchukua ubingwa wa ligi, kuchukua FA, kuchukua ngao na kufika finali ya CAF Champions League.
Uliniambia kwamba tukikutana utakuja kunitajia ile listi ya wachezaji ambao naamini wanatakiwa kuondoka Simba. Lini utanitajia ama unanitajia sasa hivi?
Listi mpaka dakika hii wako watu 7. Nitaka nikupe yote, nisikupe nusu nusu. Nisikupe nusu nusu. Kwa sababu unajua mechi zinaendelea kesho na wakishajua wanaondoka, inawezekana wakafanya chochote, unaelewa vizuri. Kwa hiyo tunataka tuwalinde. Unajua shida ya kuwataja mapema. Akishajua mimi sipo kwenye mipango iliyopita, akawahi kukuchomesha. Na sisi hizi mechi 8 tunataka tushinde. Ndio maana kaa zangu kimya. Unanielewa? Kwa sababu nasubiri mechi moja, tukibakia mechi moja tawaachia wote ambao wanataka kuondoka. Na wote kwa kwanza kuwapata. Kweli kabisa. Washafika 7 nao, lakini saizi tunawahifadhi sababu akijua kesho naondoka, mechi ya Namungo kesho acheze vizuri, kimpanga na kuchomesha. Lakini akijua haondoki, atapambana kufa kupona ili apate namba, msimu ujao abakie. Kuna athari ya kumtaja saizi. Tusubirie mechi kibakia mechi ya mwisho ndio nakupa mkeka wote exclusive na huyu na huyu na huyu hao wanaondoka.
Sawa, mnakwenda Namungo, mnaamini patakwenda kuwa sehemu rahisi ama kwepesi kupata alama tatu?
Ule uwanja mgumu. Mara mwisho ambapo nimeenda pale Namungo pale tumetoa draw. Nakumbuka pagumu sana pale, hasa kwa Simba. Pagumu sana. Kwa hiyo sisi tunakuwa na tahadhari zote. Niliongea na Mgunda, akaniambia haina shida. Mambo yatakaa sawa, msio na wasiwasi, njoni Lindi. Ndio maana tuko tawi la mpira pesa hapa. Unaona chuma hiki hapo, tunajiandaa safari, kipo tayari. Tunajiandaa safari ya kuelekea Lindi kwenda kuunga mkono timu yetu. Kikubwa ni wachezaji tu wajitoe kama walivyojitoa mechi ya finali. Ni furaha jinsi ambavyo walivyojitoa. Wajitoe wawe tayari kupambana dakika 90 ili tuweze kupata ushindi ndani ya ardhi ya Namungo ambao ni ngumu sana.
Jirani kafungiwa usajili na mchezaji hawataki kumtaja, umesikia?
Ni Pacome. Ni Pacome Zouzoua ndio ana shida na kuna mfumo wa TMS. Na wanaficha ficha tu. Na sisi tunawasubiria bodi ya ligi. Tunamsubiria bodi ya ligi, tunawasubiria TFF wajichanganye. Mimi na ushahidi wote. Mpaka mkataba Pacome mimi ninao, nimeshapewa. Ninao copy, soft copy. Sisi tunasubiria, unajua usijiwahi. Unajua ukijiwahi utaharibu ushahidi, kesi itakushinda. Tulia. Wasubiri na mamlaka yao wajichanganye kutoa maamuzi. Sisi tutakuja dokumenti zetu bwana, kuna 1 2 3 4 5. Unaelewa? Yes, kuna shida kati ya Pacome Zouzoua na klabu ya Yanga kuna swala zima la ushahidi. Kitu pekee ambacho kinapaswa ni Yanga kupokonya pointi sio chini ya 10, pointi alama 10 anyang'anywe au kushushwa daraja moja kwa moja.
Msimu huu sasa ndio ubingwa rehani.
Sisi hao mapema sana.
Naomba itokee.
Pacome Zouzoua haumwi wala nini, wanawadanganya tu. Na hao idara digital Digital department ya klabu ya Yanga imefanya tu interview ya kuwahadaa. Kwani who is rais by the way? Huyo engineer miaka 3 nyuma 5 nilikuwa nakaa naye pale jukwaa kuu pale, tunakaa naye tu, ni mtu tu wa kawaida. Alikuwa ananigongea maji ya kunywa pale juu jukwani pale. Alikuwa mshabiki wa Yanga wewe. Nakwambia huyo engineer kipindi hicho anakaa Kinondoni hapo. Unafikiri mimi anijui? Tulikuwa naye uwanja Benjamin Mkapa VIP pale, tunakaa naye pembeni pale. Kavaa jezi ya Yanga amepauka, kakaa pale, tunagongea naye maji ya kunywa. Daktari, niulie maji tunanywa. Sasa hii sio taarifa ya kweli, wanaficha ficha tu. Wanaficha ficha tu kwa sababu wanajua ni bomu. Na maana sasa mdomo Yanga amepunguza. Sasa hizi mdomo hawana. Ingekuwa wanakamilika. Alafu sisi ndio mabingwa wa mapinduzi. Yeah. Huo mdomo wao tusingeupona. Wana makanokano mengi na wanaoweka zao kimya. Wamwambia Ali Kamwe usiongee chochote, kaa kimya. Tutaumbuka muda si mrefu, kuna bomu, tumejichanganya.
Tumesikia Chama amesusa, ameingia zao Zambia leo hii na tunafahamu ana majeraha.
Hajasusa. Chama nilikuwa naye Zanzibar na tumerejea naye jana kwenye boti la saa 6. Na mara baada hapo alipewa ruhusa kwenda kusalimia familia yake. Kwenda kusalimia familia yake na ameondoka kuelekea Ndola Zambia kwa sababu ana majeraha hatumiki. Kwa akaomba ruhusa aende Zambia mara moja kwa siku 3-4 akasalimie familia ili arejee kabla ya mechi ya Mzizima Dabi atakuwa ishatua na mwalimu uongozi umemruhusu, na ndio angekuwa ameondoka kwa kususa uongozi usingemkatia tiketi. Sasa unafikiri wakati wa nani? Unaona watu wanazushaga tu. Chama na mkataba na Simba bado. Kamepewa ruhusa anaumwa. Na ndio maana jukwaa kuu kuniona jana uwanjani. Nilikuwa nimekaa naye pale kumuona. Ameugua nyama za paja hajapona bado. Yes, kwa ameomba ruhusa akawasalimie familia yake, atarejea. Atakuwepo, ndio maana ameondoka na nini? Na begi dogo. Kwa maana kama na begi. Chama la mabegi huyo. Chama la mabegi zaidi ya 10. Siku Chama akitaka kuondoka Zambia, ndo ameachana Simba. Kama angalia airport mabegi ambayo anayo. Mimi si mshikaji wangu, ana mabegi hayo acha. Kaondoka kibegi kile bado sasa amesema. Yule anarudi kesho kutwa tu hapa kabla mzima dabi tarehe 10 Benjamin Mkapa. Chama atakuwa yuko ndani.
Bwana, mimi nikutakia safari njema bwana.
Inshallah, amina inshallah.
Sawa bwana, huyo ni Dr. Mohamed Hamisi ama Dr. Mo akitamba mwenyewe akizungumzia katika moja na mbili klabu yake ambao wametoka kuchukua ubingwa wa Muungano Cup kule visiwani Zanzibar. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri huko Ruangwa Lindi wanapokwenda kupepetana na Namungo. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Mwalimu. Endelea kufuatilia Kishamba TV.